Hello mtazamaji na msikilizaji wa Familia TV, na kukaribisha tena katika kipindi kizuri ambapo ni mwendelezo wa kipindi kilichopita. Tuna mada inayosema tabia 7 ambazo wanawake wanazichukia. Leo tutaangazia tabia mbili, na sana kuomba kama bado haujasubscribe afanye hivyo ili uweze kupata notification za video tunazoziweka kila siku. Katika siku ya leo tunaangazia tabia mbili. Tabia ya kwanza tunaangalia tabia ya uchafu. Kuna wanaume ambao ni wachafu, ambao wanaoga mara chache, lakini pia wengine hawaogi. Kwa hiyo na wakifanya hivyo wakati fulani wanataka kwenda kumhagi mwanamke. Ni tabia ambayo wanawake wanachukia. Lazima ujue hili. Wanawake wameumbwa kwa kupenda vitu vizuri. Wanapenda kuona vitu vizuri, wanapenda kusikia vitu vizuri, wanapenda kushika vitu vizuri. Kwa hiyo pia wanapenda kunusa vitu vizuri vyenye harufu nzuri inayowafurahisha. Ndio maana utakuta watu wenye marashi makali au marashi mazuri sana utakuta kwa wanawake. Watu wanaonukia vizuri sana katika ulimwengu ni wanawake. Kwa hiyo jifunze kuwa, kama ni mwanaume jifunze kuwa na harufu nzuri mbele ya mwenzi wako, lakini pia uonekane kuwa ni msafi. Wanawake wanapenda mtu msafi sana. Kwa hiyo jitahidi sana kutowakela au kutomkela mke wako, kutomkela mpenzi wako, kutomkela rafiki yako wa kike kwa kutokuwa unaoga au kwa kuwa na harufu mbaya. Kwa hiyo wanachukia sana harufu mbaya na inawakela. Lakini pia sio wanawake, hata wanaume pia wanachukia harufu mbaya, baadhi ya wanaume. Kuna wengine pia nafikiri katika mifumo pia ya fahamu inaweza ikawa ni tatizo. Tabia ya pili ni tabia ya uongo. Tunafahamu kwamba uongo kwa asili ni dhambi, lakini pia ni kitu ambacho wanawake wanakichukia sana. Wanaume wengi wamekuwa ni waongo, na ni kwa sababu ya imani zilizokuwa nyuma huko kwamba mwanamke ukimwambia jambo la ukweli hawezi kukubalia. Sawa, inaweza ikawa na mantiki kwa kipindi hicho kulingana na watu wa kipindi hicho, lakini uongo ni uongo. Uongo ni uongo kwa maana kwamba unapokuwa ukidanganya, unapokuja kuwa jambo hilo ulilolisema limethibitika kuwa sio kweli, wakati fulani inakushusha thamani kwa yule mwanamke, lakini hata kwenye jamii. Unaweza kukaa kwenye jamii ukaona kwamba mtu mmoja ni mwongo mwongo, huyu mtu hawezi kuaminika tena. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanawake wanachukia, lakini tabia hii huwa inawafanya wajisikie vibaya kana kwamba kwa nini mimi nidanganye? Maana yake anaonekana kwamba ni kitu ambacho ulikifanya ili kumdharau. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa mkweli kwa kila jambo unalolifanya. Jitahidi sana kuwa mkweli kwa kila jambo unalolisema, kwa sababu kila neno linalotoka katika kinywa cha mtu linahitaji kuthibitishwa, na linathibitishwa kwa muda. Maana yake unaweza ukampromise mimi na kitu hiki na kitu hiki, akaja kugundua kwamba hakuna kitu kama hicho. Na ndio maana kwa sababu ya uongo wengine tena wamekata tamaa kwa sababu ya kuingia, wamekata tamaa mimi kuingia katika mahusiano, wamekata tamaa tena kuingia katika familia, kwa sababu kuna mtu alitokea nyuma kule akawadanganya, na katika kudanganya akajikuta amemuumiza au ameleta maumivu makali sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinachukia, tuepuke kudanganya wenzetu, lakini pia kuongea kitu ambacho hakiko sahihi. Ninajua umejifunza kitu. Waweza kuniandikia hapo kitu ulichojifunza katika siku ya leo. Mimi ni Satumbu Mwalimu. Karibu wakati mwingine.